الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونستهديه، ونصلي ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. إن الإسلام له مقاصد عظيمة، من ضمن هذه المقاصد ومن ضمن هذه الغايات المحافظة على النفس وعلى العقل. نعم، لو تتبعنا صفحات القرآن لوجدنا أن الله سبحانه وتعالى حرم الاعتداء على النفس في آية جامعة لوعيد عظيم. قال سبحانه: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وكما يقول علماؤنا، هي آية جمعت أعظم الوعيد في القرآن، وعيد عظيم لمن فعل هذه الأمور. والحق سبحانه وتعالى يقول أيضا: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. فالإسلام وضع ضوابط عظيمة للمحافظة على النفس، وهي من ضمن مقاصد الإسلام. أيضا حافظ الإسلام على العقل فحرم الخمور. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وقاس على ذلك، أو قاس العلماء على ذلك تحريم المخدرات، وقاس العلماء على ذلك تحريم كل ما يضر، أو تحريم كل ما يضر بالإنسان. والحق سبحانه قال في آية جامعة: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فمن ضمن مقاصد الشرع الحفاظ على النفس والحفاظ على العقل، فحافظوا على أنفسكم وحافظوا على عقولكم وعقول أبنائكم، فهذه من المقاصد السامية للشريعة الإسلامية.
Naam, tukiendelea na kusikiliza harakati na lulu kutoka katika kinywa cha mwanachuoni Sheikh Yasir, sasa ametuelezea kuhusiana na miongoni mwa makusudio ya Uislamu. Akasema miongoni mwa makusudio ya dini tukufu ya Uislamu ni kuhifadhi juu ya nafsi za binadamu, pia kuzihifadhi akili zao. Uislamu una makusudio mengi sana. Minha, miongoni mwa makasida hayo ni kuhifadhi nafsi za binadamu, lakini pia kuhifadhi akili zao. Akaelezea, kwa hiyo inatakiwa mwanadamu siku zote kupitia kwa Uislamu achunge kuua binadamu wenzao. Muislamu hatakiwi kumuua mwanadamu. Akasifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema man qatala mu'minan mutaammidan ila akhiril aya, kama tulivyoisikia kutoka kwa Sheikh, mwanadamu yote mwenye kumuua mwanadamu muumini tena kwa kukusudia, huyu malipo yake ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anamghadhibikia. Wanachuoni kwa mujibu wa maneno ya Sheikh wanasema aya hii imekusanya makemeo makubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na jarima ya katli nafsi, kosa la kumuua binadamu mwenzio. Na akasoma aya nyingine kiasi sema kwamba mwenye kumuua mwanadamu, mwenye kumuumiza mwanadamu mmoja tu, fakaannama qatala nasa jami'an, huyu sawa sawa na mtu alioua watu wote. Na mwenye kuhui nafsi moja tu, basi sawa sawa na mtu ambaye amehui watu wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyaone makasidi haya ya Uislamu, kwamba Uislamu miongoni mwa makasidi yake ni kuhifadhi juu ya nafsi. Lakini vile vile Uislamu katika kuelezea hilo anasema pia unahifadhi juu ya akili za binadamu. Miongoni mwa makusudio ya Uislamu ni kuhifadhi akili, wia, hifadhi ya mwanadamu kwamba ni akili yake. Miongoni mwa vitu vinavyoharibu akili ya mwanadamu ni pombe. Pale aliposema Mwenyezi Mungu katika aya aliyosema Shekhe, innamal khamru, mpaka mwisho, kwamba hivyo vitu vyote ni rijsun min amali shaitani, akionyesha kwamba hiki ni kitu kisichowezekana. Wakasa na akasema wakafananiza wanachuoni kwamba hiyo maisir ya alkhamru ni sawasawa na mukhadirati nyingine zote, yani wanasema madawa ya kulevya.
Huyo Muislamu hatakiwi aingie katika kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu miongoni mwa makusudio ya dini ya Kiislamu ni kuhifadhi akili za mwanadamu kuharibiwa na kuvurugwa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyasikia maneno na atuweke mbali na yale yote anayotukataza, atuingize katika yale anayoridhia. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.